Vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Una scroll nini? Unasoma comments za waja?
Kwa sababu ilikuwa tayari washatuandalia memes za kutucheka. Na hii ni vitu ambavyo wao wanavipenda.
Ngoja kwanza, ni memes ama ni memes?
Ni memes ndio mnavyosema eh? Mimi najua tayari ushapita nayo. Nimuombe Mungu.
Tuambie, pressure ilikuwa juu kiasi gani wakati ule ambao bado bao la Jean Charles Ahoua halijafungwa kwa mkwaju wa penalty?
Nilikuwa napima, ilikuwa mapigo ya moyo yalikuwa yanashuka, pressure ya kushuka ilikuwa inakuja mpaka 65, nasema nadondoka. Kwa sababu sijategemea kwamba JKT wangekuja kwa namna hiyo waliokuja. Lakini sisi hatujashangaa kwa sababu pia tuna majasusi. Tumeona kabisa kwamba tulikuwa tunaandaliwa kampeni ya kupoteza game mbili. Hizi game ambazo tulivyotoka Kagera tukaambiwa hamtoki mechi dhidi ya JKT. Tumepasua kibabe. Hii mechi ijayo dhidi ya Singida Black Star, wachezaji wetu technical bench naamini wataiandaa timu kama anaenda kucheza na National Ahly, kwa sababu Singida Black Star ndo tumaini lao la mwisho. Wakifeli hapo wanaamini kabisa Simba ishakuwa bingwa. Na mimi naamini hiki ndo kitu kilichobaki kwa wakati huu.
Mpinzani halisi ni nani Singida?
Upande wa pili tumaini lao la mwisho wanaamini ni Singida Black Star, kwa sababu wametuwekea vizingiti. Mechi ya leo ilitakiwa si tupoteze, hata kama hatupoteze angalau tu draw. Hilo kwao limepotea, hilo ni tumaini la kwanza lishaondoka. Mnyama dakika za jioni kabisa ambazo ndo zile dakika zetu ambazo watu hawajategemea kufanya. Na mimi hata bosi Baraka Mpenja hiyo ameendelea kuzungumza kwamba dakika ambazo Simba hajatakiwa kufanya kitu kimekuwa. Maana yake ni dakika ambazo yani ilikuwa haitoshi hata kuku kudonoa punje mbili au tatu. Maana yake tulikuwa tushasema tusha draw.
Na pressure ilikuwa hali ya juu kweli.
Yes, yani kwenye matumaini ya tayari ilikuwa tusha draw.
Lakini kweli ile penalty kweli.
Lakini penalty kulikuwa kuna contact.
Kuna watu wanasema kwamba eti
Mtu kavutwa, Shomari Kapombe kavutwa, na mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa upande ule ule.
umeona vizuri.
Nimeona vizuri haja pepe.
Wale wanaosema ya mchongo.
Ndio wao nakwambia mimi matumaini yao yalikuwa ni mechi tu draw, tumeshinda, wanaenda kuongeza nguvu, yani nguvu walioiweka hapa wanaenda kuiongeza mara 4 kwenye mechi dhidi ya Singida Black Star. Kama tukienda kwa kuandaleti wale wapinzani, kinaweza kikatukuta kitu kibaya. Ila tukienda kwa kuiandaa timu kwa tunaenda kucheza na wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, naamini kwamba ile mechi inaweza ikawa ni ngumu, lakini tutapata matokeo, kwa sababu Simba imeandaa wachezaji wa kwenda kucheza mechi ngumu, sio mechi rahisi. Na Simba hashindi kirahisi. Juzi tumeenda Kagera, watu wanaona kama vile ule ushindi ni rahisi. Haujawa rahisi, ila kwa sababu Simba ni matured kwa wakati huu, lazima watu waseme kwamba tumepata ushindi kirahisi. Mimi sina shida na wachezaji wangu kwa mechi ya leo.
Kiwango pia cha wachezaji wako wamekwenda, kuna wale ambao wanasema ni kama walikuwa wanacheza wakiwa dhaifu ile hali kweli kweli, kama mpira ulikuwa unakataa.
Siku hazifanani. Alafu pia unaangalia mechi hii, wachezaji wametoka Kagera, wamepata angalau siku moja kufanya mazoezi. Unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao kwa kuangalia fatiki pia, unajua pia ni binadamu. Sio kwamba wamecheza juzi na Kagera Sugar, wamesafiri, wameshinda jana, leo game utegemei kwamba utapata ile very performance ya siku zote. Lakini kwa uwezo na wachezaji wetu, kwa sababu letu ni moja, ni la ubingwa, walijua kabisa kwamba wana deni mpaka dakika ya mwisho, yani mpaka ile filimbi ndio wajue kwamba tumedraw au tumepoteza. Lakini kwa jinsi walivyokuwa wanapush, wamepush, wamepata goli, japo tumekosa baadhi ya nafasi, lakini tunaamini kwamba kwenye mechi ijayo hayatajitokeza, kwa sababu hii ni alarm kwamba kuna mambo ambayo yanafanywa. Na mimi nizungumze kabisa kwamba wapinzani wetu wao sasa hivi wanacheza michezo ambayo sio. Sisi tunaamini kabisa kama tukiliangalia hilo kwa ukubwa huo, naamini kwamba Simba inaweza ikachukua ubingwa. Lakini kama tukienda kwenye mechi dhidi ya Singida kwa kujua kwamba ni wachezaji wa kawaida, mimi naamini kabisa tunaweza tukarudi, aidha kama sio sare tutafungwa kabisa.
Lakini mbio za ubingwa zi pale pale.
Simba ndo anaongoza ligi na tunakula Christmas tukiwa juu. Yaani haina shida. Tunamaliza msimu tukiwa, yani mwaka huu 2024. Na kawaida wenyewe mnazungumzaga kwamba kama ukiweza kugeuka mwaka mwingine ukiwa pale juu, hamna wa kukushusha. Na mimi ndo naiona hivyo. Inaweza ikabaki kigoli hiki nani pointi moja hii mpaka tutakapokutana nao tukiwagaragaza, ndo tunazidi kuvunja matumaini yao, tunasubiria tu kutangazwa kuwa machampioni wa msimu. Yes.
Kiwango cha kipa wa wapinzani wa leo JKT umekionaje?
Anafungwa tu yule mchezaji. Yaani mimi nilichoshangaa mechi hii anajiona kama Thibaut Courtois, sijui au anajiona sijui kama Martin Stegen. Yaani sielewi, mara anachukua mpira, anapoteza muda, mara anafanya hivi. Yaani zile zote zile ni kuone, bwana ni mchezaji ambaye anafunguaga tu magoli, mimi nashangaa. Kwa hiyo mechi ya leo kwake imemwamkia vizuri, ameonyesha very performance nzuri kama mchezaji. Mimi naona kama akiendelea kufanya hivi ana uwezo wa kuwa goalkeeper bora wa msimu. Lakini mpaka sasa hizi njoo muangalie kwenye takwimu pale ana clean sheet ngapi ya msimu. Ukija kuangalia humuoni hata kwenye top 3.
Ana mechi 4 mfululizo hajaruhusu bao.
Ni mechi 4 ila mpaka saa hizi JKT ishacheza mechi ngapi?
Kwa ya tano kama
Zaidi ya 14, 15. Maana yake washaganya msimu, lakini kwa performance ya leo, maana yake mimi nilivyomuona unaweza kusema hakuna kipa bora zaidi kwenye ligi zaidi yake. Lakini ukija kuangalia kwenye wale magolikipa ambao wana clean sheet, utamweka pale goalkeeper wetu ambaye kwa wakati huu ndo goalkeeper bora kwa Afrika. Yaani ukimtoa labda yule goalkeeper South Africa anafuata huyu. Na hilo halina shaka. Ukimtoa huyu Diarra mwenyewe msimu ashaachwa mbali sana na matumaini ya kutoa goalkeeper bora hawana. Manake kwenye hizi mbio za clean sheet unaiona kwamba Simba inaongoza na tunaweza yaani tuheshimu viwango vya wachezaji. Huyu goalkeeper amefanya vizuri leo, lakini sioni kwamba ana ile consistency ya mechi mfululizo. Tuliangalie hili kwa pamoja na ili uamini kwamba ni kweli mechi ijayo unaweza ukashangaa karuhusu goli zaidi ya moja au mbili, kwa sababu hii ni mechi kubwa, lazima waje wajiandae vizuri, wao mategemeo yao wafanye vizuri, wasajiliwe na Simba.
chochote kuambia wapinzani wenu, wananchi ambao pia wana kibarua dhidi ya Dodoma.
Kwanza hivyo vikatuni ambavyo wametuandalia kwa ajili ya kutucheka wavifute, kwa sababu tayari tushashinda. Wasubirie tegemezi lao la mwisho. Sioni kama kesho kuna, yani kesho naamini wanakuja pale pale chini, kwa sababu Dodoma na Yanga haina shida hiyo, tunaelewa. Mimi naamini tu ni muda ukifika wanakuja pale. Wao tegemezi lao la mwisho ni Singida na sisi tushajua. Na sisi hatupumziki, baada hapa tunaenda Singida. Yaani hatulali, yes.
Njoo malize. Na wewe? Hongera.
Asante sana.
Ulionaje mchezo, lakini pia mapigo ya moyo, pressure ilikuwaje?
Kwa mapigo ya moyo yalikuwa zolf hali kwa sababu game ilikuwa ngumu. Game ilikuwa ngumu. Wapinzani walikuwa wamejipanga, wameita ushindani kwenye ligi. Na ni msifu tu Jean Charles Ahoua, ametuokoa kwa kweli. Yaani kutuokoa, ametuokoa pakubwa mno. Kwa sababu kwa shaka tamaa kabisa, lakini wametukamia wale. Wamekamia, lakini mwisho wa siku Mungu ametubless.
Limekuwa jambo limekuwa.
Jambo limekuwa lenyewe. Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.